Sisi wazee wa kaya tupo kama kawaida, mila na desturi lazima. Wewe ukijenga nyumbani kwako nyumba ya bati unasahau kuweka hata kanyumba ka mila na desturi ka kinyumbani ka kizamani. Umekaa tu. Unajenga msauzi mrefu. Au msauzi mrefu muda huo nyumbani kwako hujaweka chochote. Halafu kingine unaanza kumchunguza mtu kuhusu swala la maisha yake eti kwa bana hana maisha, hana maisha. Hayo wewe ni maisha yako hayo. Angalia kitu chenyewe hicho mwisonge, unaona hicho juu hicho? Huu ndio msauzi kabisa asilia ya Mwafrika sisi. Lazima uwe na kitu kama hiki nyumbani. Unakaa tu nyumbani, hauna kitu chochote, unaanza na kuchana makavu tabia zako za ajabu hizo. Kuwa na nyumba ambayo wakati mwingine ukifanyia hata mitambiko inakubalika. Mimi MZANAKI Boy, nataka hii hapa ya kwangu hii. Hii hapa. Msiseme kama sina hela, hela mimi ninazo nyingi tu. Hela mimi ninazo nyingi tu. Lakini maamuzi. Maamuzi tu. Nimejenga zangu hii hapa. Nataka baadaye nije tena nishushe nyingine hapo kama hizi ziwepo kama sita hivi. Alafu kila mke anakuwa na moja moja na kuchana makavu. Heshima sana mtaani.